Wapenzi wa bunge wa Original Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel pendwa ya Original Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera, mzee wa kuwaletea umbea update na habari ambazo hazijasambaa popote pale, ila mnazipata latest hapa kwetu. Basi kuna habari na vitu vinavyoendelea chini kwa chini, na wengi Instagram bado hawajaripoti, lakini kwa sababu sisi Original Media huwa tunapenda kuleta habari ambazo hazijazagaa, leo tunawaletea story nzima ya Diamond Platnumz, Jacinta, S2KIZZY na yule yule director wake wa siku zote wa miaka yote, director Kenny. Basi kuna watu wanajiuliza kwamba kwa nini Diamond Platnumz hivi sasa amekuwa akionekana yuko busy sana na S2KIZZY, na aligombana nini na director Ken na kitu gani kikubwa ambacho kinaendelea, kwa sababu wote mnajua kwamba katika trip zote za Diamond Platnumz amekuwa akiambatana na director Kenny, iwe Zanzibar, iwe Ulaya, iwe nchi yoyote ile, Diamond Platnumz amekuwa busy sana na director Ken, na mliona mpaka amemzawadia director Ken zawadi mbalimbali, amekuwa akimposti director Ken, familia yake na kila kitu. Lakini hivi karibuni Diamond amekata kabisa mawasiliano na director Ken, na director Ken ameonekana akifanya kazi zake mbalimbali zikiwemo kazi za tour, huku Diamond Platnumz amerudisha mahaba mazito kwa S2KIZZY, mkaka ambaye alipigwa sana na kufanyiwa vitu mbalimbali kisa mwanadada Tueni. Basi kuna maswali mengi watu wanataka kujua kwamba ni kitu gani kilichotokea baina ya Diamond Platnumz na director Ken na kwa nini hawako vizuri tena mpaka Diamond Platnumz karudi kwa S2KIZZY. Issue zima bwana inakuja kwanza kabisa, wana bifu mbili. Bifu ya kwanza inahusu Zoom Production ambayo Diamond Platnumz, Harmonize walikuwa wameinvest pesa pale na director Ken alikuwa anatumia hivyo vifaa, na mwisho wa siku kipindi Harmonize ameamua ku sign off deal zima kwa sababu kwa vifaa vya Harmonize vimetoka South Africa na wameinvest, basi director Ken alionekana amekaa kwenye fair kwamba yeye si team Diamond au team Harmonize, bali yeye anapenda vile vifaa, so hakutaka kuingilia bifu lao. Kwa hiyo katika ku sign off shares director Ken hakusaini na popote, Diamond akamuona kwamba sio loyal, lakini hiyo sio big deal kabisa kusema kwamba hii ndio sababu kubwa ya Diamond Platnumz kuweza kumtupa nje director Ken. Bifu kubwa kabisa lilotokea ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa na demu wake anayeenda kwa jina la Jacinta Mwakabe. Sasa kipindi Diamond anatoka na huyo demu, huyo demu alikuwa anasoma chuoni nchini Uganda, lakini Diamond alikuwa anamsaidia pesa hizi na hizi, anamuita kwenye maevents mbalimbali, na huyo dada amekuwa akionekana timu Wasafi, na sio mara yetu ya kwanza kuweza kuposti mwanadada Jacinta kwamba ni mpenzi ama side chick wa Diamond Platnumz. Lakini juzi kati bwana, unaambiwa kwamba Diamond Platnumz aliweza kufuma live kwamba Jacinta alikuwa anatoka na Diamond na pia alikuwa anatoka na Ken. Kwa hiyo ugomvi wa Diamond Platnumz na director wake si kwamba wamegombana tu kwa sababu ya vifaa vya Zoom Production, bali ni dem mwenyewe ni huyu modo Jacinta. Kwa hiyo bifu zima linaendelea chini kwa chini mpaka mnamwona Diamond sasa hivi hazuruli na director Ken ni kwa sababu ya huyo dem. Huyu sosi wetu anaendelea kutuambia kwamba Diamond ni kwamba alikuwa anampenda sana huyo dem. Of course ana mamodo wengi, anatoka na watu wengi. Kuna watu ambao tukiwatajia hapa nyinyi wenyewe mtakuwa shocked kwamba ni mademu kibao. Tunajua Diamond si mtu wa kutulia na mwanamke mmoja, na anaweza akawa na huyu mwanamke this week, next week ako na huyu mwingine, na kama sasa hivi ambapo yuko South Africa ambapo atakaa mwezi mzima, Diamond pia chances kubwa ni kwamba atakuwa na demu ambaye anaweza akakaa naye wiki 2 akamdispatch na akaleta mwingine. Of course ni mtu ambaye asiyependa kutulia, na wengi mnajua kwamba Diamond hata kama na mwanamke ndani, siku zote mambo yake anakuwaga nje nje nje. Sema siku hizi anafanya tofauti kidogo, kwa sababu hata pesa anazomtumia demu Diamond hatumii simu yake. Yaani kama kuna demu anataka kutumiwa pesa, basi huwa anatuma kijana wake kwenda kwa wakala. Kwa hiyo mademu wengi ambao Diamond Platnumz wanawasiliana na sisi wanatuambia kwamba tunampata Diamond, lakini kama tumekubaliana 300,000 basi Diamond huwa anatuma kupitia wakala. Kwa hiyo anampa mpambe wake, anaenda kwa wakala, pesa inatumwa inaingia kwa simu. Kwa hiyo hakuna evidence yoyote kwamba ulienda kukutana na Diamond, kwa sababu hata ukifika pale chances kubwa ni kwamba Diamond atakuhakikishia umeacha simu na pochi nje. Yani anajaribu kuprotect image yake as much as he can, kwa sababu ameshakuwa msanii mkubwa, anajua kashfa zitakuwa ni nyingi sana, kwa hiyo ana protect brand yake kwa staili hiyo. Kwa hiyo videmdem vingi huwa ni staili hiyo. Kwa hiyo wadada kama akina Happiness Magese wanajua kwamba wao kwa Diamond ni ile tu kwamba anapokuwa na hamu anawaita. Kuna wadada wengi sana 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 ambao tukiwa listi ni kubwa sana ambao wanatoka na mwanakaka Diamond Platnumz, lakini kubwa katika yote ambacho kimewakosanisha Diamond Platnumz na DJ na Producer wake maarufu kama Director Ken ni demu ambaye ni Jacinta, na hivi sasa tunavyoongea Diamond amehamishia mahaba yake kwa S2Kizzy. I hope kwamba hawatavurugana. Ikumbuke kwamba demu ambaye alikuwa ni S2Kizzy Tueni alikuwa ni demu wa Romy Jons kabla hajaenda kwa S2Kizzy. Sasa sijui kama bado wako na mahusiano, lakini pia tuliweza kuambiwa kwamba kuna kipindi Tueni alikuwa ameenda Ethiopia kumuinda Diamondplatnumz. Hatuna habari nyingine zaidi ya huu umbea, na kama kawaida sisi huwa tunaita umbea wa chini ya kapeti. Usisahau kusupport channel yetu kwa kuhit subscribe button, notification bell, share video zetu kwenye magrupu ya WhatsApp. Mpaka wakati mwingine tuna sign out. Mimi ni kisauti wenu Sarah. Bye bye.